Hali gani ndugu msikilizaji wangu popote pale ulipo, ni kualike tena kwenye kipindi cha Simulizi na AckoStory. Ni simulizi yetu ile ile mpya kabisa inayoitwa Emelda. Ni sehemu ya pili sasa. Simulizi hizi unaweza kuzipata YouTube, Instagram, Facebook na Twitter. Pia usisahau group la WhatsApp lipo kwa nambari za mtunzi wetu ni 0700 843 74. Ni mimi Madam Grace. Karibu tuendelee pale tulipoishia. Tuliishia pale Nono akiniuliza ni nini kimenikuta. Ni nini kilinikuta mpaka nipo hospitali. Sikuweza kumweleza lolote Nono. Sikuweza. Zaidi niliishia kuongeza kilio baada ya kuwaona. Yule nesi baada ya kuona vile ninalia aliwaambia watoke kwa muda. Waende nje, watupishe. Naelewa ni nini kinachokuumiza, lakini vumilia. Sawa mdogo wangu. Hivi vitu vipo na vinatokea sana. Usiumie sana, alisema yule nesi huku akiondoa ile drip niliyokuwa nimewekewa. Nisubiri kidogo hapa, alisema yule nesi na kuondoka. Baada ya muda kidogo aliingia Nono pamoja na Diana. Waliniambia tumepata ruhusa kuja kukuona, na hata hivyo tumeruhusiwa, tunaondoka. Nesi alikuja na kutupatia maelezo madogo madogo ya hapa na pale, namna ya kuzingatia dawa na vitu vingine. Baada ya hapo tuliondoka tukapitia sokoni. Walininunulia matunda na vipochopocho mbalimbali nilivyokuwa nikivipenda sana. Nono hakufahamu kabisa ni nini kimenikuta mpaka wamenikuta hospitali. Emelda, kwani hii hali huwa inakutokea? Lakini sikumjibu chochote. Sikuwa na nguvu za kumjibu chochote. Ningesema nini? Ningemwambia nini? Aliishia tu kunitazama na kunisikitikia. Maana nilijikuta nafika mahali nilipokuwa naishi na nikaanza kulia. Nililia sana ile siku. Nililia mno. Kwani Diana, unafahamu nini kilichotokea? Emelda kimemkuta nini? Mbona anakuwa hivi? Hata mimi sijui Nono. Sijui. Ile siku ilipita, sikuweza kuingia class kabisa. Ile siku sikuwa vizuri. Hata siku zilizofuata sikuwa vizuri kabisa. Lakini sikuona SMS yoyote kutoka kwa Baraka. Licha ya kukaa ndani, kuumia, kwenda hospitali, kupitia mengi, lakini hakunitumia hata ujumbe mfupi. Nilikuwa nampenda sana Baraka. Nilimpenda na niliamini kwamba yeye ndo mwanaume anayeweza kutimiza ndoto zangu. Siku niliyoona naweza kwenda chuo ndo siku niliyoona ndoto zangu zinaanza kutimia. Siku zikaenda, siku zilipita. Nikaamua kurudi darasani kuendelea na masomo. Lakini nikasema ni lazima nirudi nizungumze na Baraka. Siwezi. Ni kwa nini ameamua afanye hivi kwangu? Kama kuna chochote ambacho nimemkosea anisamehe. Na kama yeye amenikosea basi tuyarekebishe, tuyajenge, maisha yaendelee. Nikiwa chuoni nimetulia mahali, nikamtuma kijana mmoja akamuite Baraka. Lakini Baraka hakutokea. Ilikuwa sio kawaida yake kabisa. Baraka alikuwa sio yule Baraka wa zamani. Niliumia sana. Nilihisi ni kweli Baraka yupo na msichana mwingine, tena wanapendana sana. Baada ya muda kupita, Nono alikuja mahali nilipokuwa nimekaa. Alikuwa ni rafiki mmoja mzuri sana kwangu. Alikuwa ni rafiki wa faraja sana. Hakuwa na amani pale nilipokuwa sina amani. Alijaribu kunifariji na kuniweka sawa. Alichoniuliza nimpe uthibitisho. Ni nini kilitokea? Nimueleze ukweli. Niliamua kumweleza rafiki yangu Nono kila kitu. Nilimwambia, lakini aliniuliza, bado unampenda Baraka? Au huna mpango naye tena? Nampenda sana Baraka. Na kama atarudi kwangu basi nipo radhi kumsamehe. Nataka tuendelee na mapenzi yetu Nono. Nimechoka. Nampenda sana Baraka. Sikujua kama Nono alimtafuta Baraka na kumweleza kila kitu. Alimweleza ukweli wa hisia zangu juu yake na kumwambia kuwa asiniache mwenyewe. Haukupita muda mrefu tangu Nono alipoondoka pale nilipokuwa. Uliingia ujumbe mfupi kutoka kwa Baraka. Nilifurahi sana.
Nilijikuta nina amani isiyokuwa kifani. Nilifurahi mno. Nilifurahi sana. Haukuwa ujumbe wa kawaida tu, ulikuwa ni ujumbe wa kuniomba msamaha. Nilifurahi mno. Sikusita kujibu. Nilijibu tena kwa shauku kubwa sana. Nilimwambia kwamba nimekusamehe na nipo tayari kuendelea na mahusiano yetu. Nipo tayari. Nimefuta kila kitu. Nimefuta makosa yote. Nilimtumia ujumbe, nikamwambia niko mahali fulani, njoo tuonane Baraka. Njoo tuonane. Haukupita muda mrefu Baraka alikuja. Ni kama penzi lilianza upya vile. Sikujua kama nazidi kuchochea kuni kwenye moto, lakini nilijiona ni mwenye bahati kumrudisha Baraka mikononi mwangu. Lakini tabia zake zilibadilika kabisa. Alikuwa akiweka simu silence kipindi yuko na mimi, na haikuwa kawaida yake hapo zamani. Pia Nono na Diana walifahamu kile ambacho kilikuwa kinaendelea kwa muda ule. Mimi na Baraka tayari tulikuwa tusharudiana, na Diana hakukosa kabisa cha kusema. Aliishia tu kunyamaza. Alikosa azungumze nini. Alitamani sana azungumze na kaka yake, amfahamishe kwamba mimi ni mwanamke ninayempenda sana, ni mwanamke mwenye mapenzi ya kweli kwake. Na wale wote aliokuwa akidate nao walikuwa tu wanamsumbua na kumpotezea muda. Lakini haikuwa hivyo. Niliendelea kumpenda Baraka na kuthamini kila alichokuwa kikifanya. Lakini jambo ambalo nilikuwa sijui kuhusu yeye ni ule upendo wetu wa zamani ulipotea kabisa. Zile out za hapa na pale, zile pesa alizokuwa akinipatia ziliisha. Na muda mwingi alipenda kulalamika kwamba sina pesa, sina pesa sasa hivi. Ilikuwa ni tofauti na zamani. Lakini mimi sikujali kabisa. Sikujali kwa sababu nilichokifuata kwake ni upendo na si pesa. Niliona kuwa na Baraka inatosha. Mimi kuwa naye inatosha. Niliendelea kusoma kwa nguvu sana. Nilisoma ili niweze kumfurahisha mama yangu. Ndio kitu pekee kilikuwa kimebaki kwangu. Maana kama mume nilikuwa namhitaji, mume mwenye pesa, mume atakayenipenda, mume atakayenijali, nilikuwa naye. Tena ndoto yangu ilikuwa imetimia hata kabla sijamaliza chuo. Emelda anasema, siku moja nikiwa nimetulia mahali, nilifuatwa na kijana mmoja niliyekuwa nasoma naye. Alikuwa ni rafiki yangu wa karibu sana. Tukapiga stori za hapa na pale, tulikuwa tumekaa pamoja. Tulicheka na kufurahia matukio ya darasani kipindi lecture anafundisha. Tukiwa tunapiga stori, mara SMS iliingia kwenye simu yangu. Ulikuwa ni ujumbe mfupi kutoka kwa Baraka. Naona una furaha sana siku hizi. Unadhani sijui mahusiano yako mapya? Nikichiti unanijia juu, lakini wewe ukichiti, ni sawa tu. Okay, endelea na huyo huyo ulikaa naye. Sikumuelewa Baraka anamaanisha nini kwa muda ule. Nilijibu ile SMS kwa hekima kubwa sana na emoji za upendo mbele yake. Usiseme hivyo mpenzi wangu. Huyu niliyekaa naye hapa ni rafiki yangu tu. Wala usiwe na wasiwasi. Hivyo niamini baba wa watoto wangu, baba mtarajiwa. Nakupenda sana. Nakupenda mno. Ile SMS yangu haikujibiwa. Hakujibu chochote Baraka. Nilijaribu kumwangalia lakini sikumuona. Maana kama amenitumia ujumbe kama ule inamaanisha yuko around, yupo karibu na mimi. Nilipepesa macho huku na huku nimwangalie lakini sikumuona. Nikamwambia yule rafiki yangu, nimepata ujumbe kutoka kwa Baraka. Haukuwa mzuri kwangu, kwa hivyo ninaomba uniache mwenyewe. Wewe tu nenda darasani. Lakini yule rafiki yangu kitu alichoniambia au swali aliloniuliza ni kwamba bado unaendelea na Baraka? Bado una date naye? Nilimjibu kwa ujasiri mkubwa sana, ya, yule ni mume wangu mtarajiwa, niko naye. Yule kaka alicheka sana na kuondoka. Lakini kabla hajaondoka nikamwambia, samahani rafiki yangu, haukuwa mpango wangu kukutoa mahali hapa, lakini imetokea, naomba unisamehe sana, nisamehe mno. Baada ya yule kaka kuondoka, nikamtumia SMS Baraka na kumtaarifu kuwa ameshaondoka, aje tukae wote pale. Lakini ile SMS ilionyesha imemfikia Baraka na hakuijibu.
Haikuwa hali ya kawaida kwangu. Nilizoea mwanzo nikimtumia tu SMS mara moja anajibu. Nikimtafuta anajibu kwa wakati. Lakini sasa Baraka amekuwa sio yule wa zamani. Ananijibu anapojisikia. Na muda mwingi hajibu kabisa. Nilijisemea kuwa Baraka atakuwa amekasirika sana. Atakuwa amekasirika aliponiona na mwanaume. Nilinyanyuka pale nilipokuwa nimekaa na kuamua kuondoka. Nilirudi mpaka hostel na kulala. Sikulichukulia ile jambo kwa ukubwa sana, maana nilimueleza kwamba yule ni rafiki yangu tu. Muda kidogo Nono aliingia ndani na kuniamsha. Wewe usilale, Diana anakuja tena, ana kesi nzito sana. Kesi gani? Eh? Mbona mimi sielewi? Nini nimefanya? Muda kidogo Diana aliingia pale na kuanza kunigombeza. Alinisema sana. Alinisema tena kwa sauti ya ukali. Unaamua kumchiti kakaangu, si ndio? Mimi nimekutetea siku zote hizo na kumwambia kakaangu kuwa unampenda. Lakini unamfanyia nini kakaangu? Nimejitahidi kumuelimisha na kumwambia kuwa wewe ni mke mwema. Kiko wapi? Eh? Emelda, unafanya nini lakini? Aliongea hivyo bila kutambua kilichokuwa kimeendelea hapo kabla. Nilimwambia Diana, Baraka ana wivu sana. Mimi sijamtenda chochote kibaya. Labda tu muulize. Eh? Kwani Brian haumjui? Mimi nilikuwa nimekaa na Brian. Brian ni mpenzi wangu, eh? Nilimuuliza Diana. Nilimuuliza hivyo kwa sababu alikuwa anamjua vizuri sana Brian. Eh? Kama amesema ninamchiti ni sawa tu. Niliongea hivyo na kunyanyuka nikaondoka. Sikutaka tena kumtafuta Baraka. Nilikaa nikatulia nikitegemea kwamba angenitafuta, aniombe msamaha, anibembeleze, aniambie maneno mazuri, lakini haikuwa hivyo. Zilipita siku mbili bila kuwasiliana na Baraka. Sikufanikiwa kupata SMS yoyote kutoka kwa Baraka. Mwisho niliamua nimtafute. Nilipomtafuta akaniambia, naona ndio umeamua kunitafuta. Endelea hivyo hivyo, endelea. Aliniambia hivyo, lakini nilikuwa sina jibu baya kwa Baraka. Niliamua tu kumwambia kwamba naomba tukutane library. Naomba tukutane library. Niliamini kwamba tukienda kukutana library mambo yetu yataanza upya, maana kule ndiko penzi letu lilikoanzia. Niliamini akija pale tutarenew kila kitu. Baada ya kumwambia vile, nilitoka na moja kwa moja nilielekea library. Nilikaa kwenye ile meza ambayo kwa mara ya kwanza nilikutana na Baraka. Sikuwa nasoma, ila nilikaa pale kwa makusudi kabisa. Nikasema kama Baraka ataingia hapa na kunikuta nimekaa hapa na nimevaa ile ile nguo niliyovaa ile siku, basi atakumbuka tulikotoka. Atakumbuka. Nilikaa kwa muda mrefu pale bila kumuona Baraka. Baada ya dakika chache mbele nilimuona akiingia pale library. Baada ya kuniona hakutaka mazungumzo na mimi. Alichukua kitabu na kukaa sehemu nyingine kabisa. Akanigeuzia mgongo. Sikuendelea kukaa tena kwenye ile meza. Nilinyanyuka na kumfuata pale. Baraka, Baraka, niliita kwa sauti ya upole sana. Sikutaka kumfumba macho au kumfanyia kitendo chochote kile cha kumkera. Baraka hakutaka kunitizama hata mara moja. Alijifanya hasikii na kuendelea kusoma. Nikavuta kiti na kukaa pembeni yake, lakini hakushtuka wala hakunitazama. Aliweka sura kauzu. Yaani alikuwa sio kama yule ninayemfahamu. Alikuwa amebadilika sana. Baraka, kwani nimekukosea nini lakini? Eh? Mbona unakuwa hivyo mpenzi wangu? Baraka alinitizama na kusema sijamkosea chochote. Hujanikosea chochote. Cha zaidi niache na maisha yangu. Kwa sasa nasoma na focus na mitihani yangu ya mwisho. Sikuelewa ile kauli ya Baraka. Sikuielewa kabisa. Nilikaa pale kwa muda nikiwa sielewi. Niondoke ama nibaki? Niende ama nibaki? Nilijiuliza sana. Lakini nikasema hapana, siwezi kuondoka. Siwezi kuondoka. Nikiondoka nitaharibu kila kitu. Leo lazima nitengeneze.
Nikaendelea pale kukaa. Nilikaa nikivuta harufu nzuri ya marashi aliyokuwa akipaka. Nilikuwa nayapenda sana na nilishawahi kumwambia kwamba marashi yake yananivutia. Nilikaa pale na mwisho Baraka aligundua kabisa nimeridhika kukaa pale. Na nilikuwa najisikia amani. Nilikuwa nachezea simu yangu nisijue ni nini cha kufanya. Nilikuwa napandisha mafaili na kuyashusha. Nilikuwa naingia kwenye uwanja wa SMS na kujibu SMS za watu, ili tu nimwaminishe kwamba sina muda naye, nipo tu nimekaa pale na nimeridhika kuwepo mahali pale. Lakini Baraka wala hakujali. Dakika chache kidogo walifika wakaka wawili na msichana mmoja. Waliingia pale na kukaa kwenye ile ile meza tuliyokuwa tumekaa. Baraka akaanza kujiweka vizuri, akajitengeneza vizuri. Nilimwangalia na sikumuelewa. Moyo uliniuma sana. Nikanyanyuka kwenye kile kiti taratibu na kurudi kwenye ile meza niliyokuwa nimekaa mwanzo. Kwa jambo lile alilonifanyia Baraka, alijua ni moja kwa moja lazima nitoke library na kwenda hostel. Lakini haikuwa hivyo, niliamua kukaza. Nikiwa nimekaa pale na mtizama Baraka, aliingia msichana mmoja pale library na kwenda moja kwa moja kwenye ile meza aliyokuwa amekaa Baraka. Akamkiss. Baraka alionekana kufurahishwa sana na yule dada. Alimchangamkia mno. Akakaa kwenye kile kiti nilichokuwa nimekaa mimi. Nilijikuta naingiwa na wivu sana. Nilihisi nimemwagiwa maji. Nilikosa cha kufanya. Nilivumilia kwa dakika chache matendo yaliyokuwa yanaendelea pale. Mwisho wa siku uvumilivu ulinishinda. Nilisimama na kuacha kitabu ambacho nilikuwa nacho lakini sikisomi. Nilifunika na kwenda moja kwa moja kwenye ile meza aliyokuwa kaka Baraka. Nilisimama bila kuzungumza kitu chochote. Maana nilikuwa sina uhakika kama yule dada ni msichana wake au ni vipi. Lakini mbona amemkiss Baraka? Nini kinaendelea? Baada ya wale rafiki zake kuniona nikiwa nimesimama pale bila kuzungumza kitu chochote, walifahamu wazi kwamba nilikuwa nimefika pale kwa shari. Walinikaribisha na kujifanya wananichangamkia sana. Lakini mimi Emelda sikuwa yule Emelda. Nilimtizama yule dada aliyekuwa amekaa na Baraka. Nilijikuta nashikwa na hasira kubwa sana. Zile hasira sikuwahi kuwa nazo hapo kabla. Nilimpita Baraka na kwenda kumkunja yule dada. Nilimkunja. Kwa hasira nilizokuwa nazo hakuna mtu aliyekuwa anaweza kunizuia. Nilikuwa na hasira kubwa sana. Nilizua ugomvi pale library. Sikuweza kuamini kama nilikuwa mimi. Sikuweza kuamini kabisa. Yule dada alikuwa amenizidi hata mwili, lakini nilimkunja. Alikuwa ni mwepesi kwenye mkono wangu. We dada vipi? We dada, mbona sikuelewi? Haraka watu walinyanyuka na kuanza kunishikilia. Walinishika na kunitoa pale. Lakini nilikuwa sitoki. Nilikuwa ni mtu mwenye nguvu za ajabu. Nguvu hizo sikuwahi kuwa nazo hapo kabla. Nilikuwa nina hasira kubwa sana. Nilijikuta namwachia yule dada, lakini tayari nilishamchania shati lake. Nililichana. We dada, unaumwa? Tena naomba unikome, unikome, unikome. Subiri, nitakutafuta. Nitakutafuta nikuonyeshe. Haiwezekani unizalilishe hivi. Wale wakaka walinishika na kunitoa nje ya library. Dakika chache Nono na Diana walifika pale. We Emelda, mbona upo hivyo? Kuna nini? Mbona watu wako hivi? Emelda, umepigana? Aliuliza Diana kwa hofu kubwa sana. Alijua tayari tumeshagombana na Baraka kutokana na sisi kutokuwa na maelewano mazuri. Niliondoka pale bila kuongea na mtu yoyote. Sikutaka kuongea na mtu yoyote wala kuulizwa kitu chochote. Nilirudi moja kwa moja mpaka hostel na kukaa kitandani kwangu. Nono alirudi haraka na kuja pale nilipokuwa nimekaa. Emelda, umepigana na yule dada? Huoni kama unajitafutia matatizo? Hivi Nono, msichana mwenzako akimkiss bwanako mbele yako, hata ingekuwa ungeweza kuvumilia Nono? Isitoshe kile kiti alichoenda kuikalia ni nimefukuzwa muda sio mrefu na Baraka. Amenifukuza pale. Nimeenda kukaa sehemu nyingine, ameingia, amemkiss, imeniuma kwa kweli. Nisingeweza kuvumilia Hata ingekuwa wewe Nono usingeweza. Sikutaka kupepesa macho kumjibu Nono, wala sikutaka kuwa mnyonge mbele yake tena. Baada ya siku chache ile kesi ilipita. Watu waliweza kunielewa kile nilichokifanya. Japo hakikuwa kitu kizuri, lakini yote kwa yote yalikuwa yameshatokea. Maji yakishamwagika hayazoreki. Lakini nilikuwa nikikaa nikamkumbuka yule dada kwamba aliniambia atanitafuta, nilikuwa napatwa na hofu kubwa sana. Nilikuwa nakosa amani kabisa. Emelda anazidi kutuambia kwamba siku zilizidi kwenda, masaa yalikata, miezi ikasonga. Sikujua kama nimechokoza nyuki ambao walishatengeneza asali tayari. Sikuwa na mahusiano mazuri wala mawasiliano mazuri na Baraka tena. Toka ile siku tukio limetokea pale library ndio ulikuwa mwanzo wa mimi na yeye kutengana. Nilimtafuta lakini alikuwa hajibu chochote. Nilifahamu wazi kwamba Baraka atakuwa amekerwa na kile kitendo. Nilimtuma sana Diana ambaye alikuwa ni ndugu yake wa damu azungumze naye mara kwa mara, lakini haikuwa rahisi kwa Baraka. Tayari Baraka alikuwa ameshatengeneza penzi zito kwa yule dada, yule dada wa mwaka wa kwanza. Sikuwa na nafasi tena kwenye moyo wake. Alishabadilika kiasi cha kwamba hata niseme nini hawezi kunielewa. Alichokuwa kikisubiri ni mimi niseme tuachane, akazie kwenye hilo neno kwamba sawa, tuachane, hata mimi nilikuwa nimekuchoka. Lakini sikulifanya hilo. Akili yangu ilipumbazwa na moyo wangu ulimpenda sana Baraka. Nilikuwa ni mtu wa kusoma kidogo na kubembeleza penzi kwa muda mrefu. Zikiwa zimebaki siku chache tufanye mtihani wa mwisho, niliweza kumshuhudia yule dada akiwa yupo na Baraka, kipenzi changu cha moyo. Emelda, jikaze. Najua unaumia, naomba ujikaze. Sitaki ufanye kitu cha kijinga hapa. Naomba jikaze, aliniambia Nono. Baraka hakutikisika hata kidogo. Alidhamiria kunionyesha kile kitendo hadharani kabisa, ili nielewe kwamba yuko na msichana mwingine na wanapendana kuliko mimi. Nono, yule dada niliyempiga kule library ndio yule pale, na anachokifanya kwa sasa ni dharau. Naona kabisa wananidharau. Hapana, usifanye hivyo Emelda, naomba ujizuie, naomba ujizuie. Tuliendelea kupiga stori hapa na pale na Nono, lakini mawazo yangu hayakuwa pale. Akili zangu zote zilikuwa hazipo. Nilibaki tu kumtizama yule dada alivyokuwa akimshikashika Baraka mbele yangu, na alikuwa akijidekeza dekeza. Nilimtizama sana. Emelda, mbona tunapiga stori lakini kama haupo na mimi vile? Eh? Ona machozi yanavyokutiririka mashavuni mwako. Baraka sio wako tena. Hebu jaribu kuelewa hata kidogo Emelda. Zoea hii hali. Eh? Hebu fanya kama haujawahi kudate naye. Jikaze basi. Eh? Nilishtuka kutoka kwenye dimbwi zito la mawazo. Nikajifuta machozi yaliyokuwa yakitiririka mashavuni mwangu. Tuondoke basi. Tusiendelee kukaa hapa. Sawa, twende Emelda, alisema Nono, lakini sikutaka kumsikiliza. Sikutaka kwenda mbali na Baraka. Hata kama amekaa na mtu wake mpya, basi na mimi nitakaa pale pale. Nilimwambia Nono, wewe nenda tu. Nenda. Mimi nitabaki hapa. Unasubiri nini Emelda? Eh? Au unataka ukaanzisha ugomvi tena? Hapana Nono. Acha nibaki tu hapa. Machungu yangu yote ni lazima yaishie hapa. Naamini sitaondoka na maumivu tena. Haya ninayoyapitia hapa natamani iwe funzo kubwa kwenye maisha yangu. Naomba uniache Nono. Nenda tu. Nenda. Nilimwambia hivyo lakini wala hata kuondoka. Hakutaka kuondoka pale. Alikuwa ni rafiki yangu aliyekuwa ananielewa sana. Alikuwa anajua ni nini nataka kwenda kukifanya kwa muda ule. Alifahamu sana hasira yangu. Alifahamu uchungu niliokuwa naupitia kwa ule muda. Nono, wewe nenda tu, nakuja. Hapana, Siwezi kwenda bila wewe Emelda. Achana nao bwana, twende, eh? Aliendelea kunisisitiza, lakini moyo wangu ulikuwa unavuja sana damu. Moyo wangu ulikuwa na maumivu ya moto. Ni maumivu ambayo sikuwahi kuyapata kwenye maisha yangu. Niliachana na maneno ya Nono na kuamua kumfuata yule dada. Niliamua kwenda bila kujali Nono ananizuia au la. Emelda, achana naye na kuomba, usianzishe ugomvi hapa. Achana naye Emelda. Lakini sikumsikiliza. Baada ya Baraka anaona ninagombana na Nono, aliona kabisa ninakwenda kuanzisha ugomvi pale. Aliamua kumwambia yule dada aondoke. Yule dada aliondoka na Baraka akabaki pale peke yake. Nikamwambia, mwambie arudi yule dada. Mwambie arudi. Mwambie arudi nimfundishe. Nimfundishe ni namna gani mume wa mtu anauma. Niliamini siku zote kwamba Baraka ndio mume wangu mtarajiwa. Kwa hiyo sikujali chochote, sikujali lolote. Nilichokuwa ninajua kwamba Baraka ni mume wangu. Nilisamee kila kukicha ili tu tuweze kuendelea na maisha na baada ya hapo tuje kuoana. Baraka alinitizama, hakusema chochote na akaamua kuondoka. Niliishia tu kumtazama Baraka aliyekuwa akiondoka bila kusema chochote. Nilikuwa nampenda kupita kiasi. Nilikubali yale maumivu kutoka kwake, lakini sikukubaliana na yale maringo ya yule dada aliyekuwa akichepuka na Baraka. Tuliondoka pale na Nono na kuelekea hostel. Nilifika hostel na kukuta Diana akiwa amekaa anatusubiri. Mlikuwa wapi? Tulikuwa tu huko maeneo fulani hivi. Lakini Diana, kakako alichomfanyia Emelda sio kitu kizuri. Nono aliamua kumwambia kila kitu Diana. Hivi unadhani kwamba unaweza kuwa wa Baraka tena Emelda? Eh? Unadhani Baraka anaweza kuwa wako tena? Mm? Aliniuliza hivyo Diana, lakini nilikuwa sina neno lolote la kumwambia zaidi ya kuamini kuwa mimi naweza kuwa mke wa Baraka. Achana na kaka. Hata mimi naumia sana kwa anachokifanya. Just imagine. Amegoma kabisa kunisikiliza hata mimi mdogo wake wa damu. Unadhani atakusikiliza wewe? Mm? Diana, mama yangu aliwahi kuniambia ukiwa na mwanaume inabidi uwe mvumilivu. Alinifundisha hicho kitu na mimi nimekishika, nitavumilia. Maana hata yeye anamvumilia sana baba. Kuna muda inamgharimu hata kalale sebleni ili kuepusha ugomvi na baba. Wanagombana sana. Vitu ni vingi, lakini baada ya hayo yote anamvumilia baba. Na mimi nitapambana kuipambania nafasi yangu kwa Baraka. Naamini siku moja Baraka atakuja kugundua upendo wangu kwake. Atakuja kugundua na atanipenda tena. Sio hivyo Emelda. Usifananishe mama yako ambaye tayari yupo kwenye ndoa na wewe ambaye bado upo kwenye uchumba. Ipo siku utagundua kwamba Baraka hakupendi na muda utakuwa umeshakwenda. Utakuwa umeshachelewa sana. Hebu achana na Baraka basi, Emelda. Sikuweza kuwasikiliza. Sikumsikiliza mtu yoyote yule kwa kitu chochote kile alichokuwa ananiambia. Sikuweza. Nilichokuwa ninajua, ipo siku Baraka atakuja kunipenda tena. Emelda anazidi kutuambia. Ile siku ilipita. Siku nyingine iliyofuata ndo ilikuwa kizaazaa. Kilikuwa ni kizaazaa ambacho sikuweza kukivumilia. Nilikuta Baraka tena akiwa na yule msichana. Sikufahamu jina lake, lakini alionekana ni mwaka wa kwanza tu pale chuoni. Walikuwa wamekaa pamoja. Hawakuniona mimi nilipokuwa nimekaa. Walirelax sana. Waliendelea na mapenzi yao ambayo waliyaweka hadharani kabisa, wazi kwamba kila mtu ajue wao wana date. Nilikuwa peke yangu ile siku. Rafiki yangu Nono na wifi yangu Diana wao walikuwa kwenye shughuli zao nyingine tofauti. Mimi nilikuwa nipo tu, nilikuwa niko free. Muda kidogo niliona Baraka amesimama na kuondoka pale. Nikasema hii ndiyo fursa kwangu. Huu ndio muda nilikuwa na usubiri kwa muda mrefu sana. Kulikuwa na watu wengine pale maeneo jirani, lakini Niliamua kusimama, nikasogea mpaka pale alipokuwa amekaa yule dada. Naona umekuja kwa shari, usiniharibie mudi yangu tafadhali, aliongea yule dada kwa maringo makubwa sana. Wala sikujali. Zaidi tu nilimwambia nimekuja kukukanya, kaa mbali na Baraka. Yule dada alicheka kwa dharau sana. Yaani niachane na Baraka? Kwa anavyojua kupenda, anajali, ananipa kila kitu ninachotaka. Alafu leo kitokee tu kidada fulani kije kiniambie eti kaa mbali na Baraka. We kuweza. Yaani unavyojua au unavyodhani. Kabla hajamalizia kuongea kile alichotaka kuzungumza, nilimbamiza kofi moja la uso. Nilimpiga sana. Lile kofi lilifanya kila mtu aliyekuwepo pale jirani ashtuke na kubaki tu ameshika kichwa. Kila mtu alinitizama mimi. Yule dada alidondoka mpaka chini. Nilibaki nimeduaa. Niliduaa kwa dakika chache. Sikuwa najua ni nini nifanye. Yule dada alikuwa yuko chini tayari. Ukiangalia mwili wake ukalinganisha na mwili wangu ni tofauti sana. Alikuwa na mwili mkubwa kushinda mimi, lakini hakuweza kufurukuta kabisa. Nilimbamiza. Niliamua nisisubiri chochote pale. Nikaondoka. Niliondoka na kurudi hostel. Nilijilaumu sana kwa nini nimempiga yule dada. Lakini kwa nini nimefanya hivi? Mwisho niliamini kwamba kile kitu nilichokifanya ni kitu sahihi. Huenda ni funzo kubwa ambalo nitakuwa nimempatia. Litamfanya yeye aachane na Baraka kabisa. Lakini sikutambua kwamba ile ndo mwanzo wa kesi kubwa sana kwenye upande wangu. Muda kidogo ulipita, niliona ujumbe kwenye simu yangu kwamba natafutwa. Nilibaki nimekaa chumbani nikitetemeka sana. Nilitetemeka mno. Baada ya dakika chache kupita, polisi wa kike waliingia pale chumbani. Nilifungwa pingu ambazo sikuwahi kuzishuhudia kwenye macho yangu. Zaidi niliziona kwenye filamu tu. Nilishuhudia kwa ile siku ninafungwa pingu kwenye mikono yangu. Nilisukumwa kama ng'ombe ambaye amegoma kwenda kwenye malisho. Akili yangu haikuamini kabisa kama leo ninaenda gerezani. Nilikuwa na ganzi kwenye moyo wangu. Maswali ambayo nilikuwa nikijiuliza akilini mwangu ni kosa gani kubwa ambalo nimelitenda mpaka kiasi cha kwamba nitiwe mikononi mwa polisi. Au nimeua? Imekuwaje mpaka iwe hivi? Nilibaki nikiyakumbuka maneno ya anti. Anti yangu alinisisitiza na kuniasa kabla sijaondoka nyumbani kuhusiana na mapenzi. Niwe makini na mapenzi chuoni. Lakini nilijikuta nimepoteza kila kitu. Nilimpoteza Baraka, nikapoteza na masomo. Muda mchache nikiwa niko mahabusu, nilikuja kuambiwa kwamba nimepewa dhamana. Lakini ile kesi ilishafika kwenye uongozi wa chuo na nilifutwa chuo kabisa. Niliambiwa kwamba sitaweza kuendelea na masomo. Lilikuwa ni pigo kubwa sana kwangu, lakini sikujali. Jambo langu la kwanza nilitaka kujua yule msichana yupo hai au amefariki. Baada ya kuuliza vile, niliambiwa yupo vizuri, anaendelea na matibabu hospitali. Oh, asante Mungu. Nini kimenikuta lakini? Nimefikia mpaka kwenye hii hali mimi Emelda, kiasi cha kumpiga mtu kwa mkono wangu. Ni nini kimenikuta lakini? Nilijiuliza sana kwenye akili yangu. Sikuwa na namna nyingine ya kufanya. Ukizingatia tayari nilikuwa nimeshapoteza kila kitu. Niliwaza sana, naenda kumwambia nini shangazi yangu? Alinionya kuhusiana na mapenzi chuoni. Nilifikiri sana, sikupata jibu lolote. Nilitamani kumwambia mama yangu kilichotokea, lakini bado nilisita. Isingekuwa taarifa nzuri sana kwa mama yangu, ukizingatia ni mtu aliyekuwa ananitegemea sana. Bado nilifikiria naenda wapi. Nilifikiri mno kuhusiana na ile kesi. Akili yangu ilivurugwa sana. Nono na Diana waliamua kunipeleka kwa rafiki yao ambaye alikuwa amepanga naishi peke yake.
Niliishi pale kwa muda nikiwa nasubiria kesi yangu mahakamani. Lakini nilijiuliza pia kuhusiana na yule dada ambaye alikuwa hospitali. Ni dua na sala zangu atoke salama. Hivi Nono, ni nani aliyenilipia dhamana ya hii kesi? Ni mkaka mmoja hivi yuko pale chuoni. Yupo mwaka wa mwisho. Anasoma na Baraka. Ameamua kufanya hivi kwa kusaidia tu. Nilikaa pale kwa yule dada, siku zikapita, muda ukaenda. Siku ya hukumu ikafika. Nilienda mahakamani. Nilisomewa kesi na kuambiwa kwamba nitakaa gerezani kwa miezi 6 na fine ya 500,000. Kilikuwa ni kifungo kikubwa sana kwangu, ukilinganisha kwamba sijazoea mazingira ya gerezani. Lakini leo nimejikuta niko chini ya mikono ya sheria. Niko ndani ya mikono ya sheria. Lilikuwa ni pigo kubwa sana kwangu. Ile ndoto na misingi niliyokuwa nayo ya kusoma sana na kufaulu vizuri, nije kuwa na pesa, niolewe na mwanaume mwenye pesa, ilizimika kabisa. Ilizimika. Emelda, ninakwenda gerezani. Lakini ile siku ndo siku ambayo nilimuona yule kaka. Alinitolea dhamana. Hakuweza kuwa nyuma yangu hata kidogo. Alikaa mstari wa mbele. Alikuwa yuko pamoja na mimi hatua kwa hatua. Nilihukumiwa, lakini hakutaka hata kidogo nikae gerezani. Alinipambania mpaka nikapewa kifungo cha nje. Yote hayo aliyashughulikia sambamba yule kaka. Nilirudi kwa yule dada baada ya kesi kuisha kule mahakamani. Nilikuwa nimehukumiwa kwa miezi 6, lakini kifungo cha nje. Nilimpoteza Baraka, mwanaume ambaye nilikuwa nampenda kupita kiasi. Kitu ambacho kilikuwa kinanifariji pekee ni wale rafiki zangu Nono na Diana. Licha ya Diana kuwa ni ndugu wa damu wa Baraka, lakini alikuwa bega kwa bega na mimi. Walimaliza kufanya mitihani yao pale chuoni. Mimi niligoma kabisa kuondoka kwa yule dada. Sikujua kabisa naelekea wapi. Nilisubiri masomo yapite, likizo ifike na mimi ndo niondoke. Na baada ya kumaliza walikuja kuniaga kwamba wanaelekea makwao. Na mimi sikuwa na namna ya kuwazuia, na baada ya hapo nilifungasha moja kwa moja nikaenda kwa shangazi yangu. Nilirudi kwa shangazi na kuambia kuwa nimeshamaliza mitihani, nataka kurudi kwa mama yangu. Shangazi alinisihi nikae siku chache pale, lakini niligoma kabisa. Niligoma. Nikamwambia nimemisi sana mama yangu. Nilirudi nyumbani siku iliyofuata. Shangazi alinifungashia kila kitu. Nilifika nyumbani na kupokelewa na mama kwa furaha kubwa sana. Nilikuwa nimefurahi sana nilipomuona mama yangu, lakini ghafla furaha yangu ilitoweka pale mama yangu aliponiuliza naendeleaje na masomo. Nilijikuta ni mtu mwenye huzuni sana, japo sikutaka kuionyesha, lakini nilikuwa nina maumivu makubwa sana. Nilimdanganya mama yangu. Naendelea vizuri na masomo. Mama alifurahi sana. Mwezi ulipita nikiwa niko pale nyumbani namsaidia mama yangu kazi za kila aina. Nilifanya kazi, lakini nilipokuwa nimeshamaliza kazi nilikaa kwa huzuni kubwa sana. Nilikuwa ni mtu ninayeonekana ni mnyonge sana. Mama yangu alikuwa ananitizama na kushindwa kunielewa. Kwa nini na kuwa vile baada ya kumaliza kazi. Alinipigisha stori pale nilipoonekana mpweke. Aliniita kila nilipoonekana nimekaa peke yangu. Alishindwa tu kuniuliza ni nini ninachofikiria kwenye akili yangu. Siku moja nikiwa nimetoka shambani, nilifika nyumbani nikiwa nimechoka sana. Nilifikia bafuni na kuoga na kuvaa nguo nzuri nikapendeza. Ile siku nilikuwa nimejipanga kwenda kutembea. Nilikuwa ninataka nikawatembelee marafiki zangu. Lakini niliposhika simu yangu niligundua kuna ujumbe mfupi. Licha ya hivyo kulikuwa kuna missed call. Namba ilikuwa ni ngeni.
Sikuwa na salio la kupiga, nilituma SMS chache tu. Naomba unipigie. Haukupita muda alipiga. Alikuwa ni yule kaka aliyeniwekea dhamana kwenye ile kesi yangu. Nilifurahi sana kuongea na yule kaka. Tuliongea mengi, nilimshukuru sana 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 sana. Lakini yule kaka aliniambia anatamani kunioa. Anatamani niwe mke wake wa ndoa. Nilishtuka sana. Licha ya yote yale niliyokuwa nimefanya, lakini alikuwa ananipenda. Anataka niwe mke wake. Mungu wangu. Nilimwambia nitakupa jibu. Akaniambia sawa, nakusubiri wewe. Nakusubiri wewe. Ukiwa tayari utaniambia, na usipokuwa tayari utaniambia. Alikata simu. Moyo wangu haukuwa tayari kumsikiliza tena mvulana yoyote yule. Baada ya kumpoteza Baraka, mwanaume niliyempenda sana, sikutamani kuwa na mahusiano mengine. Lakini wakati maongezi yangu yanaendelea kuanzia mwanzo mpaka mwisho, mama yangu alikuwa akinisikiliza. Na mimi sikujua kama alikuwa ananisikia. Maana baada ya kumaliza maongezi aliingia chumbani kwangu na kukaa pembeni ya kitanda changu. Emelda mwanangu, nimesikia mazungumzo yako, nimesikia kila kitu, na maneno machache yamenishtua sana. Naomba unielezee kwa uzuri kila kitu, ni nini kinaendelea binti yangu. Nilishtuka sana. Lakini baada ya hayo yote niliamua nimwambie ukweli wa kila kitu kinachoendelea. Nilimhadisia kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Sikutaka kukosea tena. Niliamua nizungumze kila kitu. Baada ya hapo nilishangaa sana kumuona mama yangu akiwa upande wangu. Hakunibagua. Alikuwa akilia sana, lakini alinikumbatia. Alinikumbatia. Baada ya hapo akaniuliza vipi kuhusu huyo mwanaume ambaye nimesikia anakutongoza. Nilimuelezea pia kila kitu kumuhusu. Akaniambia, mwanangu, bado una umri mdogo, bado una umri wa kupambana. Umekosa elimu lakini haimaanishi umepoteza kila kitu. Akaniambia kama huyo mwanaume yuko serious, tunaweza tukaendelea. Nizungumze naye kwa uzuri, tufahamiane. Kama kweli ananipenda, atafanya hizo prosesi zote anazoniahidi. Sikupinga maneno ya mama, kwa sababu mama alionekana kuwa upande wangu na mimi niliamua kutokumwangusha. Siku zikapita kidogo, nikamtafuta yule kaka. Nikamweleza kwamba nipo tayari kuwa naye. Yule kaka alisema anamaliza mahafali pale chuoni na baada ya hapo atakuja kwangu nyumbani kwetu kutoa posa. Nilifurahi sana na nilisubiri amalize mahafali yake nione kama kweli anatimiza yale maneno yake. Sikufahamu ana kazi gani, ila niliupenda ule moyo wake ambao alikuwa anajitoa. Licha ya kwamba nilikuwa nimepitia mengi, lakini alisimama na mimi. Ni mwanaume ambaye alikuwa akinichunguza sana nilipokuwa chuoni, bila ya mimi hata kujua. Alifuatilia mwenendo wangu mzima. Baada ya kumaliza mahafali, ni kweli alikuja yeye pamoja na ndugu zake mpaka nyumbani. Walitoa posa na rasmi mimi na yeye tulikuwa wachumba. Tuliwasiliana na kuweka kila kitu chetu sawa. Mwisho aliniambia yeye ni mfanyakazi na pale chuoni alikuwa anajiendeleza tu. Hakuwa mwaka wa tatu kama nilivyokuwa nafahamu. Hakuwa anasoma na Baraka kama nilivyokuwa nafahamu mwanzo. Alikuwa na elimu ya ngazi ya juu. Na jambo la mwisho alioniambia kwamba yeye ni mfanyakazi. Ni mfanyakazi wa BOT. Sikuamini maneno yake. Ilikuwa ni kama ndoto kwangu. Lakini haukuwa uongo. Nilifurahi sana. Maana baada ya hapo mambo yangu yalikuwa mazuri. Ile ndoto ya mimi kuolewa na mwanaume mwenye pesa ilikuwa imefufuka tena. Licha ya kwamba nimepoteza masomo, lakini ile ndoto ilifufuka. Ilikuwa ni faraja kubwa sana kwangu. Muda wa mimi na yule kaka kufunga ndoa, kufunga pingu za maisha ulifika. Hakuwa muongo. Kila alichosema kilitimia tena kwa wakati.
Alinipenda, alinijali, alinithamini. Alithamini kila kilicho cha kwangu. Jambo kubwa zaidi, alifanya maendeleo kwenye familia yangu. Aliwajengea wazazi wangu nyumba nzuri sana. Ilikuwa ni nyumba nzuri. Lakini kitu pekee alichoshindwa ni kumzuia mama yangu kwenda kazini. Na kazi yenyewe ilikuwa ni kwenda shambani. Alipenda sana kazi za shamba. Lakini nilifurahi mno. Nilimshukuru na nilishukuru sana kwa maisha kama yale ambayo nilikuwa ninayaishi. Nilimpigia rafiki yangu Nono na kumweleza kila kitu. Kwa Baraka ilikuwa ni daraja tu nililokuwa ninapita ili kuelekea kwenye mafanikio yangu. Lakini jambo la kuepukana nalo ni kwamba bahati ya mwenzio huwezi kuifungia mlango. Maisha yangu yaendelea kuwa mazuri sana. Na mwisho Diana aliamua kumwambia kaka yake ambaye alikuwa bado anajitafuta mtaani. Alimwambia kwamba Emelda ameolewa na mwanaume mwenye pesa nyingi sana. Ulichokifanya kwake sio kizuri hata kidogo. Hata hivyo haukuweza kumfelisha kwa namna yoyote ile. Ndiyo kwanza amenawiri, amekuwa mtu kati ya watu. Ndoto zake zimeweza kutimia. Ndugu msikilizaji, maisha halisi ya Emelda toka mwanzo mpaka mwisho haikuwa rahisi. Katika safari yake ya elimu haikuwa rahisi. Alikuwa ni mwanafunzi mwenye ndoto kubwa sana, ndoto za kusoma na kuweza kuolewa na mwanaume mwenye pesa kubwa, pesa nyingi. Licha ya kwamba alipitia mambo mengi, lakini mwisho wa siku alifanikiwa kwa upande mmoja. Alifanikiwa. Hata sisi tusikate tamaa kwenye maisha yetu kuhusiana na zile ndoto. Tuzipiganie kwa namna yoyote ile. Na niseme tu kwamba kisa chetu kizuri cha kusisimua kilichobeba hisia nyingi sana, huu ndio mwisho wake. Kwa maoni, pongezi na ushauri, unaweza kututumia kwenye nambari zetu za WhatsApp 0734990828. Tutafurahi sana kuona maoni yako. Pia simulizi hii ni ya mtunzi wetu Joseph Kiondo. Usisahau kufuatilia simulizi zetu nyingine nyingi zitakazoendelea. Zipo kwenye ukurasa kwenye channel yetu ya YouTube ni Simulizi na AckoStory. Kuanzia mwanzo wa simulizi hii mpaka mwisho ulikuwa nami Madam Grace. Nipende kukuaga na kukualika tena kwa vigongo vingine na simulizi nyingine nzuri zaidi zitakazoendelea hapo baadaye. Bye bye.